Mambo vipi mtazamaji wetu pendwa kabisa wa Mbona TV? Mbona TV inakuletea habari njema. Mbona TV unyama ni mwingi. Do this, subscribe, comment, like and share. Mbele ya kamera uko na Frank Bwana Anthony, mtangazaji pendwa kabisa wa Mbona TV. Lakini nyuma ya kamera tuko na GM Studio, watu fulani hivi unyama sana. Popote ulipo tunafika. Asante sana. Mbona TV, we need you. We love you. Keep watching Mbona TV. Asante sana.
Sadaka ya kutegemeza. Hizi sadaka zinapeleka watu wengi motoni.
Lazima ulipie gharama.
Sadaka inaongea, sadaka inanena. Biblia inasema pamoja Habili amekufa, lakini sadaka yake ingali kinena. Na nitakuonyesha na sadaka ya Yesu ingali kinena. Tena Biblia inasema sadaka ya Yesu ni bora kuliko ya nani? Ya Habili. Kisoma Ibrania 12 mstari wa 24. Hebu soma hapo.
Mjumbe wa Agano Jipya.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya. Hebu sema na Yesu. Ndio basi kuna watu wengine mmekasirika. Wewe acha kukasirika mbele za Mungu. Taraniwa wewe.
Amina.
Sema na Yesu.
Na Yesu. Na damu ya kunyunyuziwa.
Na damu ya kunyunyuziwa
inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Sadaka ya damu ya Yesu, ijapo ya Habili yenyewe pia inanena, inaongea, lakini ya Yesu inanena mema zaidi. Ndio maana usitoe kwa sababu fulani ametoa. Toa kwa sababu unataka kukutana na Mungu wako. Lazima ufikirie, naenda kwa mfalme, naenda kukutana na Jehova anayenipa uzima, aliyenipa hizi pesa, naenda kwake, namrudishia heshima kwa sababu amenitendea jambo jema. Kuna sadaka mbalimbali, sadaka za kufadhili watu, kusaidia watu, sadaka za kubariki watu. Amina. Sasa karibu zaka, sadaka ya kutegemeza mtumishi wa Mungu. Na leo nataka nizungumze hii sadaka na unisikize makini. Na wala sikulazimishi kwamba lazima unitegemeze, ila nataka nikufundishe wewe. Umeelewa? Unaelewa mtumishi wa Mungu? Sawa. Sema sadaka ya kutegemeza. Ongeza sauti, sema sadaka ya kutegemeza. Hii ndio sadaka inayofungua neema ya vitu mbalimbali kwako. Unanielewa? Hii sadaka inafungua mlango wa kupata vitu mbali mbali, mahitaji yako ya msingi. Ndio maana Dorka alifufuliwa kwa sababu ya sadaka ya vitu. Alishonea watu kazi, watumishi wa Mungu akawashonea. Kwa hiyo Dorka alipokufa, wale watumishi wakakata rufaa, ikabidi habari zitumwe kwa Askofu Petro. Petro akaambiwa hapana, wakalia wakimuonyesha zile kazi walizokuwa wanawashonea. Ikabidi Petro amwambie mzee, mambo yameharibika, huyu mtu asiporudi hapa watu hawatakuelewa mzee. Ikabidi Mungu amrudishe Dorka, Dorka akafufuka. Amina. Hata Lazaro kufufuliwa kwake, fuatilia utakuta familia ya Lazaro ilimhudumia Yesu, ilimtunza Yesu, ilihakikisha Yesu anakulaje. Soma Biblia, utakuta kuna wakati Yesu alitembelea nyumbani kwao na Lazaro, kukawa na Martha na Mariamu. Wakati fulani Martha akawa anashughulika, anapika chakula jikoni na Mariamu amekaa miguuni pa nani? Pa Yesu. Mpaka wakati mwingine Martha akaona wivu, akamwambia Bwana, mimi nahangaika kukaa miguuni pako. Akasema wote mko sawa, lakini huyu aliye miguuni sana anapata mema zaidi. Amina. Kwa hiyo usikwazike, kila mmoja afanye kwa sehemu yake. Amen. Wewe usifanye au usifanye kwa sababu fulani hafanyi, au unafanya kwa sababu fulani anafanya. Fanya kwa sababu Mungu anakutaka ufanye katika jina la Yesu. Unanielewa vizuri? Unanielewa? Kwa hiyo sadaka ya kutegemeza ina nguvu na ni sadaka ambayo Mungu anaiangalia sana. Na mafundisho haya wachungaji wengi wanaogopa kuyahubiri. Mwingine anataka kufundisha haya, analeta mgeni. Mimi nilete mgeni nini? Nakufundisha uelewe. Wewe si mwanangu. Nakufundisha. Ukitoa utoe, usipotoa acha. Sitakuja kukupiga makofi wala sitakusonga songa, lakini nataka uelewe. Ili siku ukikataa kutoa na siku ukienda motoni uende vizuri, kwa sababu ulijua na mchungaji wako nilikufundisha ukaelewa. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 7 mpaka 17.
Mstari wa 7 nitasoma. Ikawa baada ya siku ya kupita,
Ikawa baada ya siku ya kupita,
kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi.
Kila kijito kikakatika, Kwa sawa.
Neno la Bwana likamjia kusema,
Neno la Bwana likamjia Chomboni nipate kunywa.
Alipokuwa akienda kuleta,
Yule nabii alipoona yule mama alimjaribu kwa maji kidogo, akitaka kujua kwamba ni huyo kweli au sio. Alipoondoka, wakati anaondoka akamwita tena, njoo.
Akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
Akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako anavyoishi, sina mkate, Na ndio watu wengi wamekuwa wanalalamika ndani ya kanisa, unajua mimi sina kitu, mimi ni masikini, mimi sio nini. Sikiliza mwenzenu huyu hapa anazungumza. Tunasema anamwambia Elia, sina kitu. Sina kitu,
na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu,
Na mafuta kidogo tu katika chupa. Na mimi naokota kuni mbili niingie nipike chakula nile na mimi na mwanangu.
tuule tukafe.
Baada ya kula tufe.
Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema,
Elia akamwambia, usiogope. Kauli ya mtumishi wa Mungu hata kabisa, baba, hey, hata nikikutamkia mwanangu, Mungu akubariki. Hilo neno nikitamka ukafanya kitu ukasema mwanangu, Mungu amekuwa akubariki, akufanikisha. Hilo neno ni maombi tosha. Mungu analifuatilia kwa sababu ile sadaka inazungumza Mungu, mtumishi wako alitamkia aliyenitoa kwake kwamba wewe utambariki, naomba umbariki. Ile sadaka inamsumbua Mungu, inazungumza kwamba mtu wako uliompeleka pale, uliomweka pale, sawa, amemtamkia huyu aliyenileta kwako kwamba wewe utambariki, naomba umbariki. Sasa
lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee,
lakini nifanyie kwanza mkate mdogo niletee,
kisha ukajifanyie nafsi yako na mwanao,
kisha ukajifanyia nafsi yake na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi,
kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitopunguka.
bila kuona Mungu hakuchukua chakula ampatie Elia, lakini Mungu alimpa mshirika. Unaelewa? Unaelewa vizuri?
Amina.
Amen. Kwa hiyo mwanamke huyu akamshauri mume wake,
Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara
Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu anayepita kwetu, huyu mchungaji Yesu anatuhubiri maneno ya Mungu, huyu ni mtu mtakatifu wa Mungu,
ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani,
na kuomba tumfanyie, tumjengee tu nyumba,
na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na ikawemo atujiapo ataingia humo.
na ndani yake tuweke kitanda na meza na viti na kinara cha taa. Akiwepo anapotuijia ataingia na kutoka kwa hubiri niende. Kuna mtu anasema tujenge hapa ni eneo la kanisa, sawa sawa. Inatakiwa nikimaliza kuhubiri naenda nyumbani kwako, nikitoka kule nakuja kukuhudumia.
Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala.
Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala,
Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Msunami.
akamwambia Gehazi mtumishi wake, unajua unapotoa sadaka na nguvu unasababisha mtumishi aanze kutafuta kwamba huyu mshirika anayenitendea hivi ana shida gani? Yaani unampa kazi, unampa mzigo, na anayeweka mzigo ndani ya mtumishi ni Mungu. Unasikia umelala basi na kuingia wewe umelala. Yule mtu aliyekununulia kiatu, yule mtu. Hivi unajua kwamba anapitia shida? Shida gani? Hebu peleleza ujue ana shida gani. Wakati mwingine hata Mungu hakuambia ana shida gani. Anataka upeleleze ujue hiyo shida na uitatue, uiombe, uipeleke mbele za Mungu.
Amina. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa.
Naye alipokwisha kuitwa akasema mbele yake, akamwambia, sema naye sasa.
Tazama, wewe umetutunza sana namna hii,
Elisha anaanza kumwambia mwanamke, tazama umenitunza namna hii, unataka utendewe nini na Mungu ili nikuombee?
utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme
Je, nikuombee kama pengine upate cheo kikubwa kwa mfalme au kwa amri wa jeshi?
au kwa amri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu wenyewe.
Yule mwanamke akajibu, yule mtu nataka kwa watu wangu mwenyewe.
Akasema, basi atendewe nini?
Akasema, basi utendewe nini?
Gehazi akajibu.
Ona, kiujumla yule mwanamke hakuwa na shida na hela. Unanielewa? Hakuwa na shida na cheo, kwa sababu alikuwa anafanya kazi serikalini, alikuwa na cheo kikubwa, alikuwa na hela, maisha safi. Lakini yule mama alikuwa hana mtoto. Unapoleta kutegemeza mtu, unampa kazi mchungaji atafute una shida gani inayokusumbua ili amwambie Mungu akutendee kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuwaumiza wachungaji maneno. Sasa kama mimi naumia kwenye moyo, kitu gani kinatokea kwako? Kama mimi naumia.
Mwana.
Gehazi aliyekuwa mtumishi wa Elisha. Kwa mfano hapa nina katibu wangu. Sawa? Unanielewa? Unanielewa? Kimsingi ninyi mnapokuja hapa, sawa, mtaitwa watumishi wa Mungu kwa sababu tumeungana pamoja tunamtumikia nani? Sawa? Lakini wale viongozi nilioweka ni watumishi wangu. Kibiblia. Ndio wangu tosha ningekupa maandiko kuonyesha. Sawa? Lakini wanaitwa watumishi wa Mungu pale tunapotembea na kuambatana pamoja. Unanielewa? Ile nguvu ya kuambatana pamoja ndiyo inawainua wanaonekana ni watumishi wa nani? Wa Mungu.
Gehazi akajibu, hakika hana mwana,
Gehazi akajibu, hakika mimi tangu nilipofika kwenye mji huu sijaona mtoto, na mumewe ni mzee.
na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite.
Akamwambia, kamwite tena.
Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani,
Na alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, akasema, hakuhitaji kila kitu kwa sababu wameshafanya uchunguzi, wamegundua kwamba huyu mama hajawahi kuzaa, huyu hana mtoto. Sasa mtumishi wa Mungu anatamka. Tamko la mtumishi wa Mungu ni tamko la Mungu. Unanielewa vizuri?
Akasema, panapo wakati huu mwakani
Akasema, panapo wakati kama huu mwakani utamkumbatia mwana.
utamkumbatia mwana. Akasema, la, Bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo.
Akasema, la, Bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usije umeshinda unanidanganya baba mchungaji.
Yule mwanamke akachukua mimba,
Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mwanaume.
akazaa mtoto mume. Wakati huo huo mwakani,
Wakati huo huo, uone sadaka ilivyo na nguvu. Hiyo ni baada ya mtumishi wa Mungu kufurahi.
kama Elisha alivyomwambia.
Jitahidi sana kumfurahisha mchungaji wako, usimuuze katika jina la Yesu. Amen. Hata usiposema amina, ndivyo ilivyo. Sema amina tena. Sema amina tena. Jitahidi sana. Mungu amemwona kubariki. Mungu amemwona kubariki tena katika jina la Yesu. Kuna nguvu kubwa unapotegemeza. Sadaka ya kutegemeza. Tumesoma maandiko, umeona kuna watu wataenda motoni. Kuna watu siku ile watashindwa kuingia mbinguni kwa sababu tu hawakutoa sadaka ya kutegemeza. Hiyo hawakuwa wazinzi, hawakuwa walevi, hawakuwa wachawi. Unaona? Walifanya mambo yote, waliomba, walihubiri, lakini kwa sababu hawakutegemeza nyumba ya mtumishi wa Mungu, hawakutoa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, watu hawa wataenda motoni. Nimekupa andiko na nimesoma mbele masikio yako na umesikia. Lakini pia tunaona watu ambao wametendea miujiza baada ya kuwalisha watumishi wa Mungu chakula wakafurahi. Mtumishi wa Mungu alipofurahi akatamka kwamba mwakani majira kama haya Mungu akupe gari, Mungu akupe nyumba, Mungu akupe mme, Mungu akupe hivi, ukaolewa katika jina la Yesu. Hayo maneno yanatosha Mungu kutenda, kwa sababu kuna kitu huyu mtu amefanya kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Amen. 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 Hallelujah. Mungu wa mbinguni akubariki. Piga Yesu makofi.